Sasa unailaumu serikali ifanye nini?
Licha ya wananchi kuwa na kero mbalimbali kuhusiana na serikali, hapa wanaonyesha ni kwa namna gani wanatambua na kuthamini juhudi za serikali inayoongozwa na Jemedari Rais Samia Suluhu Hassan katika nyanja mbalimbali zikiwemo afya, maji, umeme, barabara na kadhalika. Na hapa tuko katika soko kuu la Mpanda mjini, nazungumzia soko kubwa. Tukizungumza na wananchi na wao wanatueleza ni kwa namna gani serikali imewafanyia makubwa.
Naitwa Sada Umali, mfanyabiashara wa soko kubwa. Kwanza ili swala la kuwawezesha akina mama, mimi hapa nilipo nimeshawezeshwa. Nina mkopo wa Mama Samia ambao unanisaidia kwenye maisha yangu na maisha ya familia yangu, inaiendeleza familia yangu.
Zamani ilikuwaje kabla ya barabara kutengenezwa hizi za kufungua mikoa? Ilikuwaje na sasa hivi ikoje?
Upande wa biashara sasa hivi ina afadhali kwa sababu mvua ya mwaka huu hasa, yani nitolee mfano kwa mvua ya mwaka huu. Mvua ya mwaka huu hatujaona gari lolote lililokwama kwamba gari imekwama, ndizi zimeharibikia njiani. Hatujaona. Ina maana kwamba barabara ni nzuri. Japo haijawekwa lami, haijamalizikia kuwekwa lami, lakini barabara ni nzuri. Tunamwomba Mama Samia aangalie barabara ya Kigoma aweze kuimalizia ili iwe na uimara 100%. Kazi iendelee.
Naitwa Hussein Rajabu Rashidi, ni mkazi wa mtu wa Mpanda. Kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi maji yanapatikana wakati wowote, na hata kama itakuwa ni emergency ya maji ambayo leo hii yanaweza yakakatika kwa muda mfupi, lakini kwa muda mrefu tunakuwa tuko na maji. No, na sasa hivi miundombinu inatutani kama vijana wake wa upande wa maji wanatutembelea kila leo. No, na vizuri wao waliweza kupata vitendea kazi, waliweza kutufikia hata sehemu ambapo ni vichochoroni. No, leo hii hata mpira utapopasuka ni simu tu tayari dakika 5 15 basi unakasia ka TVS kameingia mtaani kwako. Sasa ukishaona TVS imeingia mtaani kwako, basi ujue tayari moja kwa moja wale wa maji tayari wamefanyaje, wamefika. Ni swala kushukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu. Kiukweli tumsemee mengine, lakini kwa upande wa maji, umeme, jamani, tunakwenda vizuri.
Kwa majina naitwa Paulo Wilson na ni bodaboda kwa kala mashineni. Kwa upande wa cha kwanza tumshukuru mama yetu Samia kwa upande wa huduma za afya yuko vizuri. Kwa sasa hivi tunashukuru kwa mkoa wetu wa Katavi hapa. Sasa hivi tunashukuru tumepata, kuna hospitali ya rufaa ipo sasa hivi imeshafunguliwa. Cha kwanza tunachokishukuru. Kuna hospitali nyingine ipo Nsemulwa kule imeshafunguliwa. Kwa upande wa huduma ya afya kwa sasa hivi tunashukuru. Kwanza sasa hivi kwanza tunashukuru kwa sisi bodaboda tumepata sasa hivi mkopo, serikali imetuona kwa sasa hivi mkopo upo sasa hivi, ukitaka pikipiki tunapata. Kwa na penyewe ni mchango mzuri zaidi, wametuona sisi vijana, tunashukuru kwa hilo. Sasa hivi kwanza mafuta sasa hivi yameshuka, ila tulikuwa yangeshuka zaidi ingekuwa ni vizuri zaidi kwa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Beatrice Yusufu Baraga, alimaarufu Mama Mona, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza ametoa fursa nyingi sana kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kina mama, hususan mkoa wetu wa Katavi. Yaani mama huyu ni mama wa hatari, ni mama wa nguvu, kwa sababu ametuwezesha, ametujalia pale kile tulichokuwa nacho kidogo ameweza kutusaidia. Akasema wakina mama tupate mikopo, na kweli tumepewa mikopo ya mama huyu, mama mjasiriamali mkubwa. Maana tunamwita mama mjasiriamali mkubwa kwa sababu anajua kazi za kina mama katika manyumba yetu. Sisi haswa ndio tunaoshika familia. Sasa tunamshukuru sana kwa kutupa fursa hii ya mikopo. Tumeweza kujiajiri wenyewe, tumeweza kutoka hatua tuliyokuwa, tumepanda hatua kufika hatua nyingine. Ni jambo la kumshukuru. Yaani huyu mama, kura yangu mwaka utakao kuja ule wa 2025, kama Mungu atakuwa ametupa uzima, kura yangu ya kwanza nampa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya na kazi anayoifanya, nazidi kumuombea kazi iendelee, awe na maisha marefu pale alipoachia mheshimiwa aliyepita, na yeye aendelee zaidi na zaidi.
Kiukweli tunamshukuru kwa mengi ambayo tayari ameendelea kuyafanya na anaendelea kuyafanya.
Kwa sababu kama vijana anazidi kuwezesha, na kiukweli kama hivi nafasi ameweza kufungua fursa ya watu waweze kuweza kupata ajira. Sasa sambamba na hilo tayari ameshajua thamani yake, kujua thamani ya vijana na watu ambao walikuwa hawana kazi waweze kuweza kupata kazi. Kufikia hapo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli mama yetu yuko vizuri, ana shida yoyote. Kiukweli ni kuweza kumsapoti kwa hii miaka iliyobakia. Kama kuna uwezekano wa kumuongezea mengine, basi tuweze kumuongezea, kwa sababu ni wajibu wake yeye kama mama na jinsi wajibu wake yeye kama rais wetu wa Tanzania kwa yale ambayo tayari aliweza kuyafanya. Kiukweli tunamshukuru kwa hilo.
Naitwa Karolo Andrea Moses, ni fundi viatu soko kuu Mpanda mjini. Mimi nashukuru upande wa serikali. Serikali imefanya mambo mengi ya maendeleo. Mabarabara yamefunguka, tumepata usafiri wa ndege, unaona, na mambo mengine. Kuna mabadiliko makubwa ya nchi pamoja na wananchi. Ukiangalia huku tulikoanzia huku mpaka leo ni vitu tofauti. Zamani wakati ule mimi nakuwa na miaka ya kutosha, ilikuwa ni manyumba ya nyasi. Leo hii mpaka vijijini ni mabati matupu na umeme na maumeme yameshaenea, na bado serikali inaendelea kuboresha zaidi. Awamu zote waliotawala weko kwenye mambo ya maendeleo. Anatoka huyo anasukuma tairi inayofuata, anatoka huyo anasukuma gurudumu lile, alipoachia mwingine anasukuma, mpaka hivi tunaenda vizuri. Kwa mtazamo wangu, labda wengine, ila mimi naona tunaenda vizuri kwa sababu watu wana uhuru, wana amani, alafu wanafanya shughuli zao kwa uhuru. Kuna biashara zingine za masoko na zingine za usiku, lakini hakuna buguza yoyote. Mambo yako ni swali, watu wamekaa kwa amani. Ni jambo la kufurahisha ninaloliona kwa mimi.
Wewe kama mzee mwenye umri mkubwa na umeyaona mengi, unawaambia nini vijana wa kileo ambao wanaibeza serikali?
Upande wa vijana ni kiasi cha kuwapa tu ushauri, dila mtazamo haujui tulikotoka na tulipofikia mpaka sasa. Sisi tunaona huku tulikotoka mpaka leo kuna tofauti na hakuna kitu cha kuweza kulaumu serikali. Unailaumu serikali kwa unailaumu kitu gani? Hamna cha kitu cha kulaumu. Yaani kazi iliyopo ni kuwashauri vijana wakae vizuri, waelewe tunatoka wapi tunaenda wapi. Sasa unailaumu serikali ifanye nini?
Asante sana. Hii ni Site TV. Tukutane site, tukutane kazini.